Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, nimepewa fursa hii kwa kuleta maelezo kidogo kuhusiana kaifa nuhafidh abnaana ama tulabana alquran alkarim, vipi tunawahifadhisha watoto wetu ama wanafunzi Qur'ani tukufu. Kwa kweli masala ya kuhifadhisha ni darsa kubwa sana na ni tawil na yanahitaji wakati mrefu, lakini kwa ikhtisar insha Allah tutaelezea kuhusiana na vipi utaweza kumwandaa mtoto mdogo au hata kama itakuwa ana umri mkubwa kuweza kumhifadhisha, kama ni Qur'ani au kama ni masomo mengine ya shule au kama ni masala mengine yoyote yale. Naam. Allahu akbar. Kwa hiyo ni darsa kubwa, lakini muhimu kwa mwanafunzi kama ni unataka kumsomesha ama kumhifadhisha Qur'ani, ni kumsoma kwanza akili yake, kwa sababu kuna marahili dhakira. Kuna dhakira za aina tatu. Kuna dhakira ambayo kwa ni hisia, kuna dhakira ambayo kwa ni kasira, kuna dhakira ambayo kwa ni tawila. Kwa hiyo ni kumsoma mwanafunzi vipi ataweza kuchukua maalumati ambayo kwa utampa, lakini katika akili gani? Kwa sababu inawezekana mwanafunzi ukampa mzigo mkubwa, unamwambia bana huu chukua, lakini hauwezi, na ukamlazimisha, lakini kutokana na akili yake hawezi kupokea. Fa idhan awalan ustadh huwa binafsihi an ya'rifa kaifa saabda'u ma hadha at-talib, kaifa dhakiratuhu, hal yahtamilu ala an yahfadha mathalan waraqatan kamila. Je, inawezekana akili yake ikachukua ukurasa mzima bil yawm, kwa siku? Au je inawezekana ikachukua dhakira yake ama akili yake nusu kwa siku au aya kwa siku au vipi? Kwa hiyo kwanza ni kumsoma mwanafunzi. Ukisha kumsoma mwanafunzi utaweza kumhifadhisha, kwa sababu hakuna mtu wowote ambaye kwa hana akili ya kuhifadhi. Ma hunaka shakhsu alladhi la yastati an yahfadha abadan, bal takhtalifu marahil ama dhakira, zinakhtalifiana zile akili. Sasa unaweza ukasema mwanafunzi hadha la yastati fi hifdh, la yastati hifdh, lakini yastati qad yakun bitadarruj, ay huwa mathalan an yahfadha akthar mimma huwa fi aqlihi mashallah tawilatul mada mathalan. Yani inawezekana mwanafunzi akahifadhi yule ambaye unamuona na akili ndogo kulikoni yule ambaye kuwa ana akili ndefu zaidi, kwa sababu kuna hatari ya mwanafunzi ambaye kuwa na akili ndefu. Inawezekana mwanafunzi huyo kwa akili yake ndefu ya kuhifadhi ikawa ni mvivu wa kudurusi, kwa akili yake ndefu wakati mwingine ikawa yule yule ni mwepesi wa kusahau, na huyu ambaye kwa ana akili fupi ikawa yeye akili yake ni fupi ya kuhifadhi, lakini ni mzuri sana kwenye kuweka vitu kichwani mwake. Kwa hiyo ni kumsoma mwanafunzi kiakili yake. Ukishamsoma bia yake mwanafunzi, unaweza kumhifadhisha mwanafunzi wa aina yoyote na akawa mashallah siku chache sana anaweza kuhifadhi. Tulipata baadhi ya turuq ambazo kuwa tulifahamishwa na baadhi ya walimu, siwezi nikamsahau. Kuna ahad min al-asatidha fi al-Jazair kana yusamma ismuhu Sheikh Bururu. Hadha kana yuallimuna ilmu nafs. Ilikuwa mmoja kati ya mwalimu ambaye alikuwa ni Sheikh Bururu Jazair, alikuwa anatusomesha ilmu nafsi, na katika jambo hili alikuwa analishikilia sana.
Juu ya kuweza kumfanya mwanafunzi aweze kuhifadhi, na akawa anatupa marahili. Kwa kweli niliweza kuzishika baadhi, kiasi ambacho kuna wanafunzi wanaweza kuhifadhi karatasi mbili siku moja, karatasi sio safha, warakatain, lakini hadi warakatain kad yakun fi nafsi al-yawm yatir. Anaweza akahifadhi karatasi mbili, lakini siku hiyo zikaondoka. Na kuna mmoja ambaye kwa anaweza akahifadhi aya tano, lakini zikakaa kwa muda, kwamba kuna kasiratul mada, kuna tawila, kuna vile vile ambayo kuwa ni hisia. Kwa hiyo la msingi kwanza ni kumsoma mwanafunzi alivyo, nini anahitaji, kiasi ambacho unaweza kupitia. Kuna baadhi ya vitu ni vya ajabu. Kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza wakahifadhi ndani ya miezi miwili juzuu nane, juzuu nane. Na hizo ilikuwa tunafanya Jazairi kwenye Darul Quran, shahrain taakhudh thamaniyat ajza, miezi miwili unahifadhi juzuu nane. Ni ajabu, lakini ni ajabu zaidi katika bia yetu ya Tanzania kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza ndani ya miezi hiyo nane wakahifadhi mpaka juzuu 12. Ajaban, yani yahitaji kusoma akili ya mwanafunzi yupoje na vitu utaweza kumuhendo na kucheza naye. Nitawapa kisa kimoja. Mimi ni na baadhi ya wanafunzi ambao takriban baadhuhum indahum 5 sanawat au 7 sanawat au 9 sanawat mathalan, akmalu mathalan 10,000 abiyat min ash-shi'r. Kuna baadhi ya wanafunzi nao ambao kuwa wametimiza beti 10,000 ana miaka 5 au 7 au 9, wengine wamekamilisha beti 10,000. Beti 10,000 sio kidogo ukiziangalia, lakini kwa tadarruj na ukisoma akili yake na kaifa tastati'u an tal'ab ma'aha ma'a talib au ma'a akli dhakira talib, basi wanaweza. Lakini pia jambo jingine, mazingira, bia aidan min ahami ashya, ni moja kati ya sehemu muhimu sana kwa kuhifadhi mwanafunzi.
طيب. قلت لك قال سيأتي حاضر هو في الأقوال.
Kama bia itakuwa haimruhusu, mazingira ni mabaya, basi hawezi kuhifadhi. Ndio maana hata imahadi ikaletwa sehemu hii ambayo kuna utulivu tayari, sehemu ambayo kuwa pana vitu ambavyo kuwa hewa yake mashallah inavutia. Kwa hiyo vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo kuwa vinampelekea mwanafunzi ahifadhi haraka.
Mwanafunzi wako ushamwambia tayari?
Jambo lingine ni kuweza kusimama na mwanafunzi, na hili ndilo gumu zaidi, akaweza kuhifadhi kile kitu. Yaani ajalie mwanafunzi nafsi yake kama alivyosema Imam Shafi, ilmu mai haithu yamamtu yatba'uni qalbi wi'a'un lahu la batn sunduq in kuntu fi baiti kana al-ilmu ma'i wa in kuntu fi suq kana al-ilmu fi suq, kwamba ajalie mwanafunzi wafanye kama yatajahaluna bana, kwamba kama ni wajinga kiasi ambacho kuwa wanaweza wakasoma Qur'ani sehemu yoyote, wanaweza akasoma kitu ulichohifadhisha sehemu yoyote.
كان الأصل أنا أخبرتك الأستاذ يعرف المعلم يعرف. هو أخبرك
Yatajao sio ni mjinga, lakini kama ni mjinga anajalia nafsi yake.
قدم هذا الأستاذ. نعم.
Ukiweza kumfanya hivyo, pia atakuwa ni mwepesi kupitiliza. Kuna turuq ambazo kuwa unaweza ukamchukulia kama moja kati ya mahakama anaposema yakhdumu al-ilma khidmatan mustafida wa atim darsahu bi'aqlin hamida wa idha ma hafidhta shay'an a'idhu, kalima a'idhu thumma akidhu ghayat at-ta'kid. Kwa wanafunzi inawezekana umeshampa mzigo au aya ndogo tu, lakini hadurusi, harejei, hakigogotezi. Asema thumma alliquhu likay ta'uda ilayhi. Na njia nyingine anawezekana akawa Anakiandika kile kitu, anakiandika, unamchukulia mazoezi, hebu andika katika karatasi, andika aya fulani, fanya hivi, fanya hivi. Baada ya kuwa ilikuwa anafanya kama ni nyimbo, anazungumza, anakwenda, usione haya, watu wanaimba manyimbo ndani ya magari, ndani ya nini. We hata kama yuko kwenye gari, hata kama yupo wapi, we mwambie imba tu, nenda tayari. Thumma alliqhu likay tauda ilayhi wa ala darsihi ala ta'dib. Lakini mwisho katika huyu mwana hikma akasema uhtam katika kusomesha wenzako. Mathalan mwanafunzi tayari uwe na ihtimamu katika kufanya tadhkira kwa wenzako, lianna in katamta aluluma unsita hatta la tura ghaira jahilun wa balid. Kwa hiyo uwe na kawaida ya mwanafunzi, yani kuwadurusisha na kuwasomesha na kuwasikiliza wenzako. Hiyo pia ni njia rahisi. Uwe na takrar tayari katika kuhifadhi, lakini uwe na njia pia ya kuandika. Uwe unatajahali katika kusoma Qur'an kila sehemu unayokwenda mwenyewe unasoma Qur'an, unasoma Qur'an. Famumkin fi yawmin wahid tukmil mathalan 10 ajza wa yawm faqat, lakini bitajahul, kwamba unajifanya kama mpumbavu. Kwa hiyo muhimu sana mwanafunzi kumsomesha mwenzake vile vile, kwa sababu ukificha ya ilmu, wanasema na hikma, in katamta aluluma unsita, utasahaulizwa kile ulicho nacho, hata la tura ghaira jahilin wa balil, mpaka utaonekana ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu ni unaficha ulicho nacho. Kwa hiyo hizi tatu zichukueni. Kwanza kwa walimu tumsome, falnaqra marahila madha dhakira litalib, tujue kadhalika bia, kadhalika ala talib, kadhalika vile vile katika wanafunzi wawe ni wenye mudawama. At-takrar tuallimu al-himar, kwamba ni wenye kufanya nini, kuwa wanadumisha katika kufanya nini, kudurusi. Hiyo vile vile wanadurusisha wenzi wao, lakini vile vile wana taaliq masuala ya kuandika. Kwa hapa naamini inawezekana wakapata japo kitu kidogo insha Allah. Kwa hili naamini linatosha na muda hautupi nguvu ya kusema kwamba tutaweza kusherehesha mambo mengi, lakini haya insha Allah basit yanatosha, naamini yachukueni, fanyeni kazi. Bitawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.